Cha usiku, nasikia wanafunzi wa chuo wameshaanza kuomba nafasi za field.
Ndiyo bosi, jana kuna mmoja wa kiume alileta barua yake ya maombi.
Ulimkubalia?
Hapana bosi, nilimwambia asubiri baada ya wiki 2 ndo aje kufuatilia ombi lake.
Umefanya vizuri sana kumpiga kalenda, kwa sababu mwaka huu sitaki wanafunzi wengi wa field hapa ofisini, hususan hawa wa jinsia ya kiume. Ila kwa upande wa jinsia ya kike nahitaji mwanafunzi mmoja tu, ila awe mrembo. Hata kama atakuwa hana sura nzuri, lakini jitahidi awe na shepu nzuri inayoeleweka.
Lakini bosi, kama unavyojua uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtu. Nahofia nisije nikamkubalia mwanafunzi kufanya field kwa macho yangu alafu wewe ukamuona mbaya.
Oh, umeongea pointi ya msingi sana. Basi ili nisije nikakupa lawama, wakija kuomba nafasi waambie waje ofisini kwangu. Mimi ndio nitawakagua.
Sawa bosi, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Vizuri, haya nenda kaendelee na majukumu mengine.
Sawa bosi.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante sana, nimekuja kuomba nafasi ya kufanya field hapa ofisini kwenu.
Ingia hiyo ofisi hapo ukaongee na bosi, yeye ndo anapokea maombi ya wanafunzi wa field.
Sawa.
Ingia, mlango uko wazi.
Shikamoo.
Marahaba, nikusaidie nini?
Nimekuja kuomba nafasi ya kufanya field.
Bila shaka nafasi umepata. Unatarajia kuanza lini?
Wiki ijayo.
Mbona wiki ijayo mbali sana mrembo? Si ungeanza hata leo ili tuweze kufahamiana vizuri?
Kufahamiana kivipi?
Wewe ni mtu mzima bwana, jiongeze. Au hutaki kuwa mke wa bosi?
We baba, jiheshimu. Nimekuja kufanya field, sijaja kutafuta mume.